Vizuri ubaoni. Tusome 1, 2, 3. Nao walipo wengine wetu tumetoka nyumbani, tumekunywa chai, tumekula, na kama hujakula hizi dakika 30 unarudi, kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tumia ile nguvu uko nayo. Haya, tusome 1, 2, 3. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Hebu tukomee hapo kidogo. Kuna watu ambao mpaka sasa hawana imani ya kwamba neno la Mungu lina uwezo. Kuna watu mpaka sasa ukiwasongea na kuwahubiria neno bado wanasitasita, wanaona ni kama kuokoka sio fashion. Kuna watu mpaka sasa ukiwaambia mambo ya wokovu wana vitu ambavyo wanashikamana nazo. Zingine unakuta zinawavuta nyuma, zinawazuia kwa sababu ni mwanaume na wanaume hawaokoki, kwa sababu ana matatizo ya kifedha, anasema sitaokoka maana sasa sina hela. Nisikia mwingine akisema kanisani ni hela tu anaitisha na mimi sina. Wacha nikuambie, kunao ambao wako kwa klabu na wanaenda wanafanya kazi pale kwa mjengo, hela yao yote wanapeleka kwa klabu. Kwamba ukisema nyumba ya Mungu inadai hela, angalia, enda pale kwa wenye wanauza bia. Wengine wanakosa kuokoka kwa sababu wameshukulia wokovu ni wa watu ambao hawana hela, ni wa maskini, ni wa watu ambao
NDCI Utawala Center.
wamefika mwisho kimaisha. Niwaambie, hii siku moja kuna watu waliosikia ujumbe uliohubiriwa na mitume, na hasa Petro akiwa ndiye alikuwa mhubiri ile siku. Baada ya ule ujumbe, kanisa ambalo lilikuwa na watu 120, maana Biblia inasema walikuwa wamekusanyika katika kile gorofa watu 120, wakati Roho Mtakatifu alishuka juu yao na wakawa wote wamejazwa na Roho Mtakatifu. Petro kwa ujazo wa ule Roho akahubiri, na alipohubiri waliosikia ujumbe walikuwa wengi, lakini kuna sehemu ya watu walioupokea ujumbe wake wakaongezeka katika nyumba ya Mungu watu yapata 100, watu 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni idadi kubwa? Yaani ujumbe mmoja tu hivi wakakubali mwito, wakakubali ule ujumbe watu 3,000. Ninaomba wale ambao hata sasa wana sita sita waone nguvu za Mungu zinazovuta watu katika wokovu. Hii Injili, Paulo anasema sionei haya Injili, maana ndiyo uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa hivyo kila ambaye anayeamini anapata wokovu kupitia Injili. Injili inapohubiriwa, kila atakayeiamini anapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hili linatia moyo kwa sababu kama kunao walikuwa wangekosa kuokoka kwa sababu hawajaomba ruhusa kwa waume zao, ujumbe haukuwapa nafasi ya kwenda kuomba ruhusa nyumbani. Kama kuna watu ambao wangekosa kuokoka kwa sababu ya hali zao, hawakukaa chini kwanza waanze kujihoji wakiangalia matatizo yao, waliangalia ule ushawishi wa neno la Mungu, na watu 3,000 kwa mpigo wote wakaweza kulipokea lile neno lililohubiriwa. Watu 3,000 wakaongezeka katika kundi la mitume. Mstari wa 42 unasema wakawa wakidumu. Taruhusu nisome kwa haraka haraka, niliwaambia dakika kidogo, kwa hivyo mniruhusu nisome ili nisome kwa haraka haraka. Wakawa wakidumu. Nataka sasa twende hatua kwa hatua tukielewana. Hawa ambao walikuwa ndio kanisa la kwanza waliongezeka watu 3,000 siku moja, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa hivyo walipoingia katika Nyumba ya Mungu, waliojiunga na kanisa ile siku wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa hivyo walipokuja waliweka mawazo yao, mioyo yao, fikra zao wakazielekeza katika kile ambacho kilichokuwa kikifundishwa. Hii inakwambia nini? Kanisa la Bwana lina utaratibu, lina mwongozo, lina katiba yake ambalo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina hofu sana kwa sababu wachungaji tumefika kiwango, kwa sababu ya kukosa ufahamu wa maandiko. Kuna watu ambao wamejiunga na makanisa wakakutana na wachungaji ambao ndio sisi, ambao hawana ufahamu wa maandiko vizuri, na kama wanao wameufunika ama wamekengeuka, wanaanza kufundisha vitu tofauti na kile ambacho neno la Bwana lilisema. Kuna watu utakuta wanayapa kipaumbele matukio ambayo yanatukia pale kanisani, kwamba kuna mapepo yamevamia kanisa, na mimi ni muumini kabisa ya kwamba mapepo yoyote ambayo, maana watu wa Mungu wakija wanakuja na hayo mambo, watu wakishafunguliwa, basi hatutajenga imani yetu katika huduma ya kufukuza mapepo, lakini tutaweka imani yetu kwa Mungu ambaye anayewafungua watu wake wakaachiliwa na mapepo. Sina shaka ya kwamba Mungu anafanya miujiza. Mimi ni mmoja hapa ambaye nilifanyiwa muujiza. Miaka yangu ya utotoni nilisumbuliwa sana na ugonjwa ambao miaka mingi ulimsumbua mama akinitafuta matibabu katika sehemu mbalimbali. Mimi mwenyewe niliumia kwa sababu sikuwa na uhuru, maana ni ugonjwa ambao ungeniua. Kwa hivyo nilikuwa katika uangalizi wa watu, maana ni ugonjwa ulikuwa unanipata, ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo sikuwa na uhuru wa kukaa karibu na moto, lazima kungekuwa watu. Nikiwa kule katika maji singeenda kuogelea na watoto wengine, singepanda kwa miti wakati watoto wengine wanacheza cheza, maana kifafa kingenishika nikiwa juu ya mti nikaanguka. Kwa hivyo sikuwa na uhuru, lakini siku Mungu alinigusa akaniokoa nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani yangu sikuiweka katika ule uponyaji, niliweka imani katika Mungu aliyeniponya. Sema amina. Ninaongea hivi nikwambie, katika nyumba ya Mungu utakutana na miujiza. Kuna watu wataingia katika nyumba ya Mungu wagonjwa na wataponywa. Ukiponywa, imani yako isikae kwa mponyaji, kwa uponyaji, lakini iwe kwa yule mponyaji. Mponyaji ni nani? Ni mchungaji kweli? Mponyaji ni nani? Kwa hivyo imani yako uielekeze ama uijenge, uikite katika Mungu ambaye anayeponya. Sema amina, ndugu yangu. Kuna mtu hapa ataingia na ako na matatizo ya kifamilia, lakini katika nyumba ya Mungu, wakati Bwana anapowahudumia watu wake, kuna mtu hapa ambaye maisha yake yatabadilishwa kwa sababu ameingiza mguu wake katika nyumba ya Mungu, naye Mungu akaingiza mguu wake katika nyumba yake. Kwa hivyo matatizo yalikuwa katika nyumba yake yatatoweka. Haleluya! Imani yako iwe ndani ya huyo ambaye ameweza kurekebisha mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kanisa tuweze kuelewana ya kwamba mtenda miujiza yuko katikati yetu. Mtenda miujiza ndiye mtawala wa maisha yetu. Mtenda miujiza ndiye Mungu wangu, ndiye Mungu wako. Huyo akishafanya miujiza, tutaendelea kumpenda, tutaendelea kumtumikia, tutaendelea kumwadhimisha. Kisa na maana, yeye ndiye amefanya mambo ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Na sina shaka asubuhi, na ninawahimiza na nimewahimiza siku nyingi, tuwe tunawahi. Mungu alituambia leo asubuhi kwamba jamaa mmoja alikuwa anatumika kanisani, lakini akawa mzee sana, mke wake mzee, lakini mke wake tukaambiwa alikuwa hazai, aliitwa tasa. Huyu mzee alikuwa anaitwa Zekaria, alikuwa mke wake aliitwa Elizabeti. Lakini Mungu anamtokea Zekaria, anamwambia imagine kwamba mke wako ambaye ni tasa atakuwa na mtoto, na yule mtoto atakapozaliwa atakuletea raha, na wote ambao watakaosikia habari hiyo watafurahi pamoja nawe, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Ninawaambia kwamba kuna mtu hapa atapata muujiza kwa sababu anatumikia Mungu. Kuna mtu hapa milango yake itafunguka kwa sababu ameweka kazi ya Mungu akaipa kipaumbele. Mungu naye ataiangalia kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kusema hivi ya kwamba katika utumishi wetu, katika kufuata mafundisho, Mungu analeta mabadiliko katika hali ambazo zimetufinya. Haleluya. Wakawa wanadumu katika fundisho la mitume. Katika fundisho la mitume waliingia, wako na utamaduni, wako na taratibu za kule, wako na mawazo ya kwenye wametoka, lakini walipoingia katika nyumba ya Mungu wakawa mawazo yamebadilika, wakawa sasa wanatembea kulingana na mafundisho wanayopokea kutoka kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri tunapoendelea kufundishwa yale mafundisho yawe ndiyo maisha yetu. Haleluya. Anapoongea kuhusu kwamba they devoted themselves to the apostles' teaching, kwamba walijipeana katika mafundisho ya mitume. Kitu cha kwanza tunaambiwa ni kwamba walilikubali neno. Amina. Walikubali neno, kwamba hilo neno lililohubiriwa, hili neno ndilo lililowashawishi watu 3,000 wakaokolewa. Na sisi kwa kulikubali tumebarikiwa, tumeokolewa. Na sasa tulimelikubali, sasa katika hilo sasa limekuwa sheria yetu. Haleluya. Pili, lilipohubiriwa waliliamini. Ili uweze kutembea katika neno la Mungu ama uweze kutembea katika mafundisho, ni kwamba tulifundishwa hivi na tukaambiwa hivi. Kwa hiyo ndiyo njia yetu. Tumeambiwa kwamba tuwe na kiasi, tumeambiwa kwamba tuwe na upendo, tumeambiwa kwamba tuwe na msamaha mmoja na mwingine, tumeambiwa tusiwe na hasira, yaani kile ambacho tumefundishwa katika nyumba ya Mungu tunakipokea na tunaanza kutembea katika hilo ambalo tumepokea. Kwa hivyo waliamini kile ambacho kilikuwa kinafundishwa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kukaa katika mafundisho ni kwamba they gave themselves to the teaching, kwamba walijipeana katika yale mafundisho. Kama tumeonywa jinsi ya kukaa katika ndoa, tumeambiwa ya kwamba mwanamke aweze kumwenzi mume wake, aweze kumtii. Alafu tukaambiwa mwanaume aweze kumpenda mke wake. Yaani mafundisho tumepokea kutoka neno la Mungu tunayapokea na kuyakubali hivyo hivyo, ya kwamba mimi sitampiga mke wangu, mimi sitamwimbia mume wangu, mimi sitakuwa mtu ambaye haeleweki, maana neno la Mungu limesema 1 2 3. Bwana asifiwe. Huko ndiko kukaa katika mafundisho, kwamba kile kilichofundishwa kanisani ndicho walienda kukitekeleza kule nje. Kile kilichofundishwa pale madhabahuni ndicho ambacho wameenda kukifanyia kazi katika familia zao. Wakapokea mafundisho. Kitu kingine walichofanya ni kwamba neno la Mungu lilikuwa ndiyo sheria yao, kwamba ungewafuata kule wakati mambo yanaendelea, wakapatikana hawafanyi, walikuwa wanalewa, hawalewi tena. Kisa na maana tumeambiwa ya kwamba tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ungewakuta wangekwambia siku hizi hatutembelei baa, siku hizi hatutembelei hivyo vikao, Siku hizi hatufanyi moja mbili tatu, kisa na maana tumefundishwa. Haleluya. Neno la Mungu limetuagiza. Kwa hivyo wakalichukua neno la Mungu ya kwamba ndiyo sheria yao. Haleluya. Ikawa ndiyo sheria yao. Alafu kitu cha mwisho hapa ni kwamba they lived the word, kwamba waliishi kulingana na hilo neno. Hiyo ndiyo kukaa katika mafundisho, kwamba waliishi kulingana na hayo maandiko. Kwa hivyo matamshi yao waliyachunga sana, mienendo yao waliiangalia sana, kila ambacho walichokifanya walizingatia ili wasije wakafarakana na yale mafundisho ambayo wameyapokea katika nyumba ya Mungu. Pili, tunaambiwa they devoted themselves to the fellowship, kwamba walifanya nini? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, na pili wakawa wanafanya nini? Wakawa wamejitoa katika ushirika. Sema katika ushirika. Ushirika ni ule umoja wa watu walio na imani moja na nia moja. Sasa hawa ambao waliopokea neno, hawa ambao wamekuwa wa familia moja, hawa ambao wamekubali yale mafundisho, wakawa wanaishi kama ndugu. Ushirika. Hivi kama kuna mmoja wao anaumwa, kila mmoja wao anaumwa. Kama kuna mmoja wao ambaye ana msiba, ule msiba haukuwahusu hawa, lakini kwa sababu mmoja wao ana msiba, wote ule msiba umekuwa wao. Hili jambo nimelizungumza mara kadhaa hapa, na sijui kama tushawahi lishika tukaliona vile Biblia inavyosema. Wakati tuko katika ushirika, hawa watoto unaona hapa na hawa wamama unaona hapa na wanaume unaona hapa, wote sisi tumekuwa mwili mmoja, ndiyo Biblia inasema. Kwa hivyo tukiwa waumini ama tukikuwa washirika, tukikuwa mwili mmoja, ni kwamba huu mwili ukiwa na maudhaifu, kila kiungo hiki kikiwa na shida, mwili wote unaomboleza na hiki. Ndivyo utakuta mtu amelazwa hospitalini, mimi nachukua hela yangu, ninaenda pale, ninachukua usafiri, ninafuata yule mtu mpaka kule Seketure, namfuata mpaka kule amelazwa. Alafu nikifika hapo najiangalia, nanunua chupa ya maji, nanunulia matunda. Si kwamba ni ndugu yangu wa damu, lakini kwa sababu ya ule muunganiko wa ushirika ninaenda gharama, kwa sababu huyu ni mshirika wangu, ni mmoja wangu, yani ni ndugu. Kwa hivyo ule ushirika uliwafanya kwamba wawe mwili mmoja, wakadumu katika ushirika. Walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa wana nia mamoja, mipango yao yote walikuwa wanahusiana. Bwana asifiwe. Hapa ninaomba ndugu zangu tuelewe, wakati watu wako kitu kimoja, wana nani? Amosi 3:3 anauliza watu wawili watatembeaje pamoja wasipopatana? Kwa hivyo ili tuweze kutembea pamoja ni lazima tufanye nini? Tupatane. Na ili tuweze kwenda mbali lazima kule kupatana kwetu kukue na malengo mamoja. Kwa hivyo wakati tunapokuwa katika ushirika, ikiwa ninajua sitakuwepo, ninamtaarifu mwenzangu kwamba sitapatikana. Kama ni kanisani, enda uambie wenzangu kwamba sipo. Kama uko na mawasiliano, chukua simu, mpigie muhusika. Kama ni kiongozi, pigie mchungaji, mwambie mchungaji, tumesafiri tunaenda sehemu fulani, kwa hivyo sitakuwepo katika ibada.
Sitakuwepo katika maombi, sitakuwepo katika ushirika. Hili litafanya tubaki tukikuombea ili unaposafiri tuende. Ushaisikia watu wakisema tuko pamoja kiroho. Kwa sasa kama haukututaarifu, basi jue hatuko pamoja kimwili na hatuko pamoja hata kiroho. Ni ajabu sana usikie tumeachana hapa Jumapili, alafu unakuta mtu aliondoka akaenda, Jumapili imefika hatumuoni, alafu ndio tunaanza kufuatilia ako wapi? Oh, alipata dharura, amesafiri vijijini, alafu amefika kule ameugua, akiwa kule yametokea haya. Ukiuliza alikuwa anafuata nini? Alikuwa amepata na msiba. Ndugu yangu, hata kama hatuna uwezo wa kukuzindikisha, kama hatuna uwezo wa kwenda pamoja na wewe, maombi ya wenzako ni ya muhimu sana. Sema amina. Maombi ni ya muhimu sana, ili hata wakati kumi. Bwana asifiwe. Juzi nilisafiri kwenda kumuona askofu mkuu kule Musoma, tukawa tunazungumza, tulikuwa na kiongozi mwingine, akawa anamwambia kiongozi huyo mwingine, akamwambia huyu mchungaji wa Mwanza huyu akisafiri tu awe anapita mipaka ya Tanzania aingie kwao Kenya, lazima aniambie ya kwamba na sasa siko Tanzania, nimesafiri, na haimuhusu, naenda kufuata mambo yangu, naenda kufuata mambo yanahusu familia yangu, lakini lazima nimtaarifu. Si kwamba ataniuliza ama ni lazima, lakini kwa sababu nimejiweka, nimejikabidhi kwake, nimejisalimisha katika uangalizi wake kama baba ambaye ndiye mkubwa wangu katika huduma, lazima nimweleze kwa sababu ya ule muunganiko. Nikienda Kenya, niko na baba mmoja hapa Pasiansi kwa kanisa la Gilgal, anaitwa Askofu Sentozi. Nani anamjua Askofu Sentozi? Namfahamu. Asante. Yule ndiye baba yangu hapa nikiwa Mwanza. Kwa hivyo kama ninasafiri nje, lazima nimtaarifu, ama safiri nafika nyumbani. Baba, ninasafiri nafika Nairobi, ajue kwamba niko eneo hili. Wajua nini? Ninaweza enda hivyo alafu akasikia kanisani kumetokea kitu. Kama hana habari atakuja namna gani? Lakini kwa sababu ana taarifa, atakimbia mara moja aniambie, hey, mwanangu ameniambia amesafiri. Kwa hivyo anashughulika, anakuja ili awasaidie. Bwana Yesu. Ni vizuri sana kujikabidhi kwa ile mamlaka Mungu amekupatia, ili wakati kuna mambo ambayo yanatokea bila taarifa, yule ndugu yako anaweza akaingilia mara moja, anakuombea, anakuja na anasimama pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika ni kitu cha muhimu sana. Ule ushirika unaleta kitu kinaitwa uwiano. Alafu katika ushirika tunapata jamii. Haleluya. Tunapata jamii. Hebu angalia. Kwa mfano tu, tutoe mfano wa haya maua. Haya maua, ile hela inatajwa ni hela nyingi mno ikiwa itatolewa na mtu mmoja. Ukiisikia. Lakini kwa sababu ya ule ushirika, kuna mtu ametoa 5,000, kuna mtu ametoa 10,000, kuna mtu ametoa 2,000, kulingana maana uwezo wetu haufanani. Sasa kwa sababu ya hizo diversity, hizo tofauti tofauti na baraka ambazo Mungu ametubariki nazo, ule ushirika yako kidogo, yake nyingi, ya yule ambayo ni wastani, unakuta tumefanya kitu ambacho kinaleta baraka katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ninaomba ushirika wetu uweze kutuleta pamoja, tufanye vitu kama hivi. Haleluya. Kwa hivyo walifanyika jamii. Kitu cha pili, waliishi kwa umoja. Amen. Zaburi ya 133. Na mimi ninaona hamna madaftari ya kuandika. Sijui nikiwafundisha haya mambo mnakuja kujifundishia wapi, kujikumbushia wapi. Nitaomba muwe wale ambao wanaweza kuandika, tafadhalini tafuta daftari na kalamu, wewe unaandika. Zaburi ya 133, Biblia inasema Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Huo ni ushirika na umoja. Ndugu wakae pamoja na umoja. Nasema ni kama mafuta mazuri yashukayo kutoka kichwani na yateremke kwa kidevu cha Haruni, yashike nguo yake, yaende mpaka katika upinde wake wa chini wa nguo. Maana hapo ndiko Mungu anaamuru baraka, na sio tu baraka, hata na uzima wa milele. Ule ushirika unawafanya watu wawe na umoja, na mahali kuna umoja Mungu anabariki watu. Kama mume na mke wataishi na umoja, Biblia inasema nini? Kwamba wawili ni bora kuliko, maana hata matokeo ya kazi yao ni kubwa. Eti mmoja akianguka mwenzake atafanya nini? Atamuinua. Na kama mmoja atakuwa hawezi, kwa sababu huyu mwingine ana nguvu kidogo, atamnyanyua na wataweza kusonga mbele. Amen. Kwa hivyo umoja ule unatufanya tupige hatua za mbele, ambayo kama tungekuwa peke yetu tungeshindwa na tungeangushwa, lakini kwa sababu sasa nguvu yangu kidogo, nguvu yake kidogo, tunasonga mbele. Kwa hivyo uliwapatia ule ushirika, uliwapa umoja. Kitu cha pili kingine ni kwamba hakukuwa na differences, yani hakukuwa na tofauti. Iwapo walikuwa wanaume katika hii hesabu ya watu 5,000, 3,000, hatuambiwi kwamba walikuwa wanawake kiasi fulani, walikuwa wanaume kiasi fulani, walikuwa vijana kiasi fulani, wazee. Tunaambiwa watu 3,000. Ndani yao kulikuwa na wanawake, ndani yao kulikuwa na wafanyabiashara, ndani yao kulikuwa na wenye hela, kulikuwa na wengine wasomi. Kwa hivyo walikuwa watu ambao wanatofautiana katika hadhi na katika mapato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakukuwa na tofauti eti huyu sijui ni mkabila fulani, sijui huyu ni wa taifa lile. Wote katika nyumba ama katika mwili wa Kristo walikuwa kitu kimoja. Hakukuwa na tofauti. Paulo anasema katika Kristo hakuna Myunani wala hakuna Myahudi, hakuna mwanamke wala hakuna mwanaume, hakuna mtumwa wala aliye huru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika ushirika unakuta wote tuko sawa. Katika nyumba ya Mungu hakuna classes, eti huyu ni wa hadhi hii, huyu naye ni wa hadhi hii. Hiyo ndio kitu mimi napenda Mungu. Katika nyumba ya Mungu unakuta wote. Wengine jana tulikuwa tunapigiwa saluti, si ni kweli? Si kuna watu hapa walikuwa wanapigiwa saluti? Kuna watu hapa walikuwa ukiwaona lazima ungelipa ada jana. Kuna watu hapa ambao kuwaona lazima ungepitia kwa secretary kwa sababu ya hadhi yao. Lakini hebu angalia sasa hapa, wote tuko kitu kimoja. Haleluya! Ushirika unaondoa tofauti zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ushirika unatupatia ule, unaondoa zile tofauti zetu. Alafu they were committed to one another. Kila mmoja alikuwa sehemu ya mwenzake. Kila mmoja alikuwa amejitoa kwa mwenzake. Kwa hivyo wakati hivyo ni kama vile nimetangulia kusema, kama mmoja anahitaji na akamwendea mwenzake, amekuwa rafiki kupitia ushirika, amekuwa ndugu kupitia ushirika, amekuwa mwandani kupitia ushirika. Kwa hivyo kukitokea tu kitu, oh, ndugu yangu ninampoza mwanangu, naomba uje. Anaenda mara moja akijua kwamba naenda kwa mwenzangu. Oh, ndugu yangu nina sherehe ya hiki katika familia yangu na kualika. Yaani anaenda kwa sababu hakuna mtu ambaye ameweka vikwazo kwa mwenzake. Wamefunguliana mioyo, yaani wako wazi, kila mmoja na mtu na mwenzake. Bwana asifiwe. Ndio utakuta wakati mama amebarikiwa na mtoto amejifungua, wamama ndio viumbe vya ajabu sana. Wana mfano mzuri. Haleluya. Mwenzao akijifungua wanamfuata mpaka kule hospitalini.
Waende wafurahi pamoja naye. Oh, umeleta nani? Mwanamke, mwanaume, wafurahi pamoja. Alafu wamchukue, wamlete mpaka nyumbani, ni kama ni mtoto wao. Ni kama ni wa kwake. Alafu afike pale nyumbani, mwenzao ako hoi, hana nguvu. Ukute wamekimbia kule kisimani kuleta maji, upate wameingia jikoni, wao naosha, wametafuta nguo safu chafu zile wamezifua, kwa sababu hakuna kule kuwekeana mipaka, kwa sababu ni wandani, ni washirika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanafunguana, wanafungukiana. Hivyo ndivyo ushirika unafaa uwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ushirika unafaa uwe. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu hapo ndiko Mungu ametuweka. Hallelujah. Alafu waliishi maisha yao kama jamii. They lived up their lives in a community. Kwamba waliishi kama jamii. Hakukuwa eti huo wale ni wakule na sisi ni wakule. Wote Wakelewe, wa Nyamwezi, sijui wa nani hao. Wote hao waliishi wote kama jamii. Bwana Yesu, na Wakenya wote hapo ndani. Hallelujah. Alafu walishiriki katika furaha na katika huzuni. They shared joys as well as grief. Kwamba walishiriki furaha na pia wakashiriki kilio. Ndio nasema wakifiwa ni wote tumefiwa, wakisherehekea ni wote tunasherehekea. Jambo la tatu tunasoma pale, walikuwa uliruka pale. Aha. Walikaa katika fundisho la mitume na katika ushirika. La tatu wakafanya nini? Wakawa katika kumega mkate. Leo nilikuwa ninawaza tuwe na meza ya Bwana, lakini nikaona shughuli zetu ni nyingi, sababu tuliagana kwamba tutakula chakula chetu pamoja hapa. Kwa hivyo walikuwa wanashiriki meza ya Bwana pamoja. Paulo akiongea alisema hii meza ya Bwana muwe mnakula mkiwa pamoja na muwe mnasubiriana, isiwe kwamba kuna mtu atakuja apate mlishamaliza. Akasema mna nyumba zenu mnaweza kukulia chakula chenu, lakini meza ya Bwana iwe na utaratibu ya kwamba tunakula pamoja. Bwana asifiwe. Tunakula pamoja. Kwa hivyo wakati tunapoandaa meza ya Bwana, tunaiandaa tukiwa wote, tunashiriki tukiwa wote, tunabarikiwa wote pamoja, na hakuna mmoja wetu anafaa atoke kama hajashiriki. Ndio unakuta tunauliza ni nani hajapokea, ni nani hajapata, ili tuhakikishe kila mmoja wetu amepata, ili tuingie katika ile baraka ya mwili wa Kristo na damu. Kwa hivyo walishiriki mkate, kuumega mkate pamoja. Kwa hivyo kila Biblia inasema walikuwa wakiingia katika nyumba kwa nyumba, na walikuwa wanashiriki meza ya Bwana, walikuwa wanashiriki meza ya Bwana wakiwa pamoja. Ni vizuri ndugu yangu, wakati unasikia siku fulani kuna watu hawajapata huo ufahamu siku, maana tunatangaza tunasema Jumapili ijayo tutakuwa na meza ya Bwana. Kama una safari ndugu yangu, kama una shughuli ndugu yangu, omba Mungu akusaidie usikose kuwepo wakati watu ama kanisa linashiriki meza ya Bwana, maana ile Yesu mwenyewe ndiye aliyetuanzishia. Alafu akasema mfanye hivi kwa kunikumbuka mpaka nitakaporudi, na kwa kufanya hivi mnatangaza mauti yangu. Sasa wewe kama hautaliona hilo ni la maana, kumetangazwa kuna meza ya Bwana, alafu wewe umefuata shughuli fulani, na ni shughuli ambayo ungeahirisha, ni shughuli ambayo ingengoja ibada ishe alafu ifuate baadaye. Eti mtu ameenda shughuli fulani, wakati kumetangazwa ni siku ya meza ya Bwana, ndugu yangu, hakikisha hiyo siku haukosi. Amen. Maana hili ni jambo la ushirika. Amen. Ni jambo la ushirika. Jambo la mwisho ili tuweze kufungia hapo, mengine tutayazungumza baadaye. Na wakawa wanadumu katika kusali.
Wakawa wanadumu katika kusali. Tunaangalia picha ya kanisa la kwanza. Kwa hivyo kanisa la kwanza sio tu kwamba walidumu katika mafundisho ya mitume, na sio kwamba tu walikaa katika ushirika, na sio kwamba tu walimega mkate pamoja, lakini walidumu katika kusali. Haleluya. Nashukuru Mungu kwamba tulipoanza huduma tulikubaliana wale tuliokuja siku ya kwanza, tukasema ukweli, hatukuwa na mpango huo mama, afadhali kusema ukweli. Najua kuna wakati mtu anasema hii ndio ile wanafanyanga kwao. Hatukuwa na hilo wazo. Lakini tulipokutana tukasema kwa nini tusiwe tunakuja maombi? Na ikaanza tu hivyo. Sasa nafikiri tumeenda zaidi ya miezi mingi tu, kuanzia mwezi mwaka jana, na tunamshukuru Mungu. Tumedumu katika hiyo maombi. Wakati mwingine tunakuja tunaomba, tunakosa kukuona. Sasa tunauliza, tuna ushirika kweli? Tuna ushirika? Kwa sababu kanisa la kwanza lilidumu katika maombi na waliomba wakiwa pamoja. Well, tukasema wengine kwa sababu ya kuandaa watoto na labda shughuli, wengine wako mbali, tukasema tutakuwa na maombi siku ya Ijumaa, lakini bado tukawa hatukuoni. Sasa tukawa tunajiuliza, hivi tuko na ushirika? Maana hawa walidumu katika kusali. Kipindi hicho ambacho tunaomba asubuhi, wewe unakuanga wapi? Anauliza tu kwa wepesi, usione kama ninahukumu. Masaa hayo ambayo ni ya maombi, masaa hayo ambayo ni ya ushirika, wewe unakuanga wapi? Nilipoingia mji huu niliambiwa makanisa yote maombi yao ni wanaomba saa 10 hadi saa 12 na saa 11. Kwa hivyo wanaomba mapema kutuliko. Sasa tukasema sasa sisi tungetaka kuchelewa chelewa kidogo, kwa sababu kuna watu wako mjini, kuna watu wako kazini, kina Baba Jose, na wanafunga kazi kuchelewa. Sasa tukifanya ibada mapema ya maombi tutawanyima nafasi. Hivyo tukasema tutaomba tu kuanzia saa 12 hadi saa 1:30. Na ukweli kabisa tunamalizanga saa 1:30. Sasa najiuliza, wakati sikuoni, na unaona vile tumejaribu kuangalia mpaka tukipanga tulikuwa na mawazo yako, kwa sababu tunajua uko kazini, tunajua sehemu yako ya kutoka ili ufike kanisani. Tukasema hatutaomba mapema, maana hata wewe tunataka uwepo, lakini hata hivyo hatukukuona. Mimi ninaomba ndugu zangu, ili huu ushirika uwe na matunda, tunapodumu katika mafundisho, tunapodumu katika ushirika, tunapodumu katika kumega mkate na maombi, tusikose. Kuna mambo sahihi yanatusumbua kwa sababu hatuna nafasi ya kuomba. Yesu akasema, tafuteni ufalme wa Mungu. Tutafute nini? Ufalme wa Mungu. Haya mengine yatafanya nini? Yataongezewa. Haya mengine ni bakshishi. Haya mengine ni nyongeza. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tunaporauka kuja kuomba asubuhi, ni kwamba tunafaa kwenda kufungua vile biashara vyetu. Tunafaa kufuata shughuli fulani. Lakini huu muda wakati mwingine unaamka. Cheni niwape siri moja. Usingizi wa asubuhi ni mtamu sana. Lakini pamoja na utamu wake, kuna watu ambao wana mambo wanakabiliana nayo kwa siku, na kwa nguvu zao na kwa juhudi zao hawawezi wakayashinda. Lakini mtu akasema naamka, maombi wanaanza saa 11:30, nitaamka mapema. Hiyo saa 11:30 nitakuwa hapo. Wakisema tu ile neema, mimi nitachukua gari nifuate shughuli yangu. Tayari umeomba na umefuata shughuli yako. Mpaka hatujafika hapo bado ninauliza, tuko na ushirika? Wewe uliamka ulifuata shughuli, ulienda sokoni, ungeamka mapema. Ninakumbuka kuna wamama wanaingianga hapa wamebeba zile nini vikapu vya kwenda sokoni. Akiomba akimaliza anachukua kikapu chake anaenda sokoni.
Ananunua aje alete vitu, amehemea mapema, hata kama atapumzika mchana mchana, lakini tayari alianza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawahimiza hivi niwaambie, kanisa la kwanza utaratibu wake walikuwa watu wa maombi na waliomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu atusaidie tuweze kuwa na juhudi kama kanisa hilo la kwanza. Bwana asifiwe. Napomalizia, nataka tuweke hili katika mawazo yetu, katika mioyo yetu, ya kwamba kama tutaiga, kama tutakuwa na desturi ambayo kanisa la kwanza lilikuwa nayo, ni kwamba tudumu katika mafundisho. Haleluya. Tudumu katika mafundisho. Tudumu katika mafundisho. Pili, tudumu katika ushirika. Ushirika wetu ni wa muda mfupi sana. Hiyo Jumanne tunaingia hapa saa 12 kamili. Na kwa taarifa yako, saa 1:30 ikifika tunakuanga hatuko kwa nyumba hii. Hapa utakuta sasa watu ambao wanafunga vyombo wapeleke nyumbani kwa mchungaji ndio wanakuwa. Lakini wengine wote saa 1:25, saa 1:20 tumeshasema benediction, watu wanaondoka. Kwa hivyo ninaomba ndugu zangu tuweze kuiga kanisa hilo la kwanza. Tuweze kuiga kanisa hilo la kwanza. Tutapata breakthrough. Kuna blood pressure yataisha kwa sababu sisi tulimkabidhi Mungu. Ulipoomba Mungu alishughulika, sasa wewe hauna tatizo hilo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninakomea hapo. Tudumu katika ushirika, tudumu katika fundisho, tumege mkate pamoja na pia tusali wote. Haleluya. Tutakuwa watu ambao wamebarikiwa. Hayo mengine tutaangalia siku nyingine. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tuombe kwa ajili ya kanisa. Na tunapoombea kanisa, ujue kanisa ni wewe na ni mimi. Kwa hivyo unaomba, unamwambia Mungu, naomba unipe roho ya kanisa la kwanza. Unipe roho ya waumini wa kanisa la kwanza. Unipe moyo wa kupokea mafundisho. Unipe moyo wa kukaa katika ushirika. Wakati unaposafiri, wacha tujue umesafiri. Tusikukose tu. Wengine wana majukumu kanisani, lakini tunawakosa tu. Ndugu zangu, tutaarifu tujue kwamba leo haupo, ili tukuombee na pia lile jukumu lako tuweze kulitafutia njia ya kulishughulikia. Hebu kila mmoja wetu twende mbele za Bwana. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu asaidie kanisa, omba Bwana atusaidie kukaa katika mafundisho, na kwa neema yake tutaendelea mbele kwa jina la Yesu. Kila mmoja wetu, naomba nisikie sauti ya mtu hapa akiomba. Naomba nisikie sauti ya mtu hapa ambaye anajiashiria kwa Mungu. Ukijiunganisha na ushirika, mafundisho, kumega mkate, kuomba, hebu mwambie Bwana nisaidie, hebu Bwana nisaidie, Mungu wetu niwezeshe. Mahali nina unyonge na udhaifu, mahali nimekuwa sina tabia ambayo ilikuwa na kanisa la kwanza, naomba Bwana unisaidie katika jina la Bwana Yesu. Unisaidie katika jina la Bwana Yesu. Yale ambayo Bwana yamekuwa siwezi, Bwana kwa neema yako nisaidie, kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu wa mbingu nisaidie niweze kushinda vile vizuizi ambavyo vimekuwa vikisimama mbele yangu na kunizuia kukamilisha yale ambayo umeniagiza. Kwa jina la Bwana Yesu, naomba hii neema kwa kila muumini, naomba hii neema kwa kila mpendwa, naomba hii neema kwa kanisa la Mungu kwa ujumla wake. Asante kwa sababu Bwana, kwa neema yako kanisa la Bwana litajengeka, kanisa la Bwana litaendelea, kanisa la Bwana litakuwa katika jina la Bwana Yesu. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu wakae pamoja na umoja, maana pale Bwana ataamuru baraka, ataamuru na uzima wa milele. Tunaomba undugu, tunaomba umoja, tunaomba ushirika, tunaomba uwiano mzuri, tunaomba Bwana watu kutembea wakinia mamoja na wakiwa wanajitoa mtu kwa mwenzake. Asante Yesu, Mungu mwema, tunakushukuru Bwana. Tumeomba tuseme amina.
Amen, amen. Shangilie Bwana, haleluya.